Tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anatupenda sana, ambaye amefufua bodi ya filamu na inafanya kazi vizuri, ameiwezesha kupitia bajeti. Uwezeshaji huo umeifanya bodi ya filamu iweze kuwa Songea siku ya leo na kuwapatia nyinyi mafunzo. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Mimi naamini wenyeji tumepona, tumepata mafunzo, tumepata chakula na nimenong'onezwa kuna kanauli ka kuturudisha nyumbani. Namna ambavyo anaiendesha nchi. Mimi mbunge wenu kazi yangu ni ndogo tu, kwenda kwa mama na kulia, kuomba, mama, naomba watu wangu kule Songea mafunzo. Anasema Damas, wewe ni mbunge wa CCM, waziri, nenda kwa wape watu mafunzo. Lakini naishukuru wizara yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo. Wizara hii inatupenda sana sana Wanasongea, na sisi hapa Songea masuala ya utamaduni na sanaa ndio maisha yetu, kwa sisi ndio asili yetu, na ndio maana wizara hii ipo karibu na sisi. Huku nyuma Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi aliyewahi kuwa waziri wa wizara hii na alikuwa mbunge wa Songea, na sasa hivi mimi Damas Daniel Ndumbaro mbunge wa Songea pia waziri wa wizara hii. Kwa hiyo wizara hii ina nasaba na watu wa Songea, na ndio maana wizara hii inawapenda Wanasongea pia. Halafu hata katibu mkuu ni shemeji yetu, ameoa hapa hapa. Shemeji oye! Sasa ukishampa dada atachomoka huyo kweli? Wadau wote wa utamaduni ndani na nje ya nchi walikuja Songea. Viongozi wote wa kiserikali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuja Songea. Wizara ilileta tamasha hilo kwa sababu wizara ina mapenzi na Wanasongea, na kwa sababu nyinyi Wanasongea mnaipenda serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi. Tupigie makofi sana. Mmeleta ombi na mimi niwaahidi mafunzo haya yatakuwa endelevu. Mmepata mafunzo huko nyuma, mmepata leo na mtapata tena mafunzo haya. Niwanong'oneze tu, hiyo ndo faida ya kuwa mbunge, kuwa na mbunge. Mnamchagua mbunge ambao anapewa uwaziri, na ndio maana mambo haya mazuri yanakuja. Nalisema hili kwa sababu nataka mnichague niendelee kuwa mbunge wenu, na shughuli iko mwakani. CCM oye! Ubunge oye! TDFAA mmekuwa wazuri, chama kizuri, uongozi mzuri, mmejiorganize vizuri, na ndiyo maana Waswahili wanasema chanda chema huvikwa pete. Mmekuwa wema, ndio maana ya mambo yanakuja kwenye chama chenu. Niwaombe muendelee kukiimarisha chama chenu kiwe kizuri zaidi, muwe na wanachama wengi zaidi, lakini muweke mikakati ya kuleta tija kwa wanachama wenu. Sisi wizara Yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, tumekuja na falsafa inayosema sanaa ni ajira, biashara na uchumi. Sanaa ni ajira, biashara na uchumi. Takwimu zinasema watu zaidi ya 76,000 wamejiajiri kupitia sekta ya filamu. 76,000 kwa nchi nzima wamejiajiri kupitia sekta ya filamu. Hawa ni zile ajira za moja kwa moja, ukiachilia mbali zile ajira ambazo sizo za moja kwa moja. Maanake ni nini? Na nyinyi mliopata mafunzo mna fursa ya ajira. Hivi sasa vyombo vyetu vya habari MultiChoice na Azam wananunua filamu za Watanzania kwa bei nzuri sana. Juzi wabunge walikuwa wananikumbusha kwamba hiyo bei ya milioni 10, 15 bei ni ndogo. Nikamwambia huko nyuma alikuwa ananunua kwa milioni 1. Sasa hivi kuna filamu zinanunuliwa mpaka milioni 100, 150. Ni biashara. Mimi kama mbunge wenu, mimi kama waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, ninatamani kuwaona watu wangu wa Songea mkifanya biashara na kupata ajira kupitia filamu, na ndio maana nimewaletea mafunzo haya. Na katika kuchagiza hilo, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameanzisha mfuko wa maendeleo wa sanaa na utamaduni ambao ndio uliwapa mafunzo yale ya awali. Kazi yake ni kuwakopesha wasanii, wawe wa filamu, wawe wa mziki, wawe wa maonyesho, wawe wa chakula, wawe wa mapambo, wawe wa kusanifu majengo. Kazi yake ni kuwakopesha wasanii ili waweze kufanya biashara, kwa sababu sanaa ni biashara. Mafunzo mliopewa pale awali yalikuwa ni mafunzo ya urasimishaji. Naomba niwasisitize, huwezi kukopesheka kama haujawa rasmi. Kuwa rasmi ni pamoja na kujiandikisha. Wapo ambao wamekamilisha kujiandikisha bodi ya filamu, na leo tutatoa vitambulisho vyao hapa.